Na kwenda kisomi. Wasindikizaji, asanteni, Mungu awabariki, mnaweza kurudi. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Minza pita mbele. Minza pita mbele. Mpigieni makofi na vigelegele vya shangwe dada yetu. Amependeza hakupendeza?
Amependeza.
Naomba ukae, naomba ukae. Minza, mtumishi wa Mungu wa kimataifa, bila kupoteza muda, naomba uimbe nyimbo iliyobeba albamu au unayoiamini zaidi itawaponya watu mahali hapa. Mgeni wetu aisikie, mgeni wetu rasmi aisikie, na waumini wote waisikie katika jina la Yesu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. ECG inanoga inogi. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kibali cha kuwa hapa siku ya leo, lakini pia nachukua nafasi hii kumshukuru baba yangu wa kiroho na mama yangu, asanteni sana. Ninamshukuru mama yangu mzazi kwa kunilea vyema. Ninawashukuru waumini wote, ninawashukuru wageni waalikwa popote mlipo. Nitaenda kuimba wimbo wangu uliobeba album ya DVD yangu unaoitwa Mwaka wa Surprise. Kama kwako itakuwa surprise, utasimama utashangilia. Amen. Hakuna mtu ambaye anataka surprise alafu amekaa. Surprise haiwezi ikaja namna hiyo. Unapopata surprise lazima usimame. Amen. Twende studio.
Na unaruhusiwa kumtunza. Amen.
Mngesimama ingependeza zaidi. Mngesimama ingependeza zaidi. Amen. Twende.
Kubariki sana. Asante sana. Safi sana. Naomba sasa usikaa pale kiti cha mbele. Kaa pale kiti cha mbele, nimkaribishe baba afanye kazi yake. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Safi sana. Mnaweza kurudi kidogo. Jamani, mpigieni Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Asante. Naomba ile DVD tunapokwenda kishapu na tunaokoa muda, vitu vingine unisamee, naenda kisomi zaidi kwa ajili ya muda. Nyimbo itaturuhusu, tutatembea mpaka pale kwa baba. Baba hataibeba, utaongozana naye akipanda kwenye madhabahu ndio utamkabidhi tayari kwa kuiombea, si ndio jamani? Pigia Yesu makofi na vigelegele shangwe. Ya akishaiombea, kwa sababu baba yetu ndio mgeni wetu rasmi, mpigieni makofi. Atakata utepe. Haleluya, haleluya. Sasa kabla hajakata utepe, baba yangu dokta, kwa kuokoa muda, ilikuwa tuisome risala. Risala ni ndefu mno, lakini nimeisoma nikaona kwenye toto ni milioni za Tanzania 20. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Nikamwambia dada yangu Minza, hivi kweli kanisa kama hili la matajiri unaandika eti milioni 20? Milioni 20 mtu kama mzee wangu hapa service ya gari yake ni milioni 5. Haya, dokta, milioni 20 kwake ni hela ya chakula cha nyumbani. Ungemwandikia hata milioni 200, 300, yani wanatoa yote. Mpigieni Yesu makofi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu baba yetu dokta, milioni 20 hizo, lengo na dhumuni ni kuinua huduma ya mtumishi wa Mungu, lakini pia mtumishi huyu wa Mungu anasaidia sana watoto yatima, na utawaona baadaye nitawaita mbele. Pigieni Yesu makofi. Kwa hiyo si uongo, ni kweli anawasaidia, lakini pia anadaiwa. Mtumishi wa Mungu, sisi waimbaji tuna madeni, tunadaiwa video, audio. Kwa hiyo akipata hela jamani, aende akalipe, asaidie yatima, na pengine hata ile gauni huwezi jua, pengine kachukua mkopo. Usicheke, yapo hayo yanatokea, uongo kweli? Kwa hiyo unapotoa unatoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Fanya kwa moyo na Mungu akubariki. Baba yangu, naomba usimame kwa heshima na kuja kwa heshima huko. DJ, naomba tuende kazi.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe. Askari wa mbinguni kaka, mguu pande, mguu sawa. Toa heshima kwa watumishi wa Mungu. Jeshi la mbinguni limenuna kwa muda mrefu sana. Toa sana. Wafilipi 4 mlango wa 4 unasema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Zaburi inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Watu wote simameni kwa utukufu.
Jamani, simnipigie makofi MC. Baba endelea tu kuiombea nini na nini, anavyompenda mke wake hadi raha. Mungu akubariki baba. Mpeni maiki baba.
Alisema ndani kuna milioni 20 ya sadaka ya kujenga kanisa.
Power.
Ana imani kwamba tunaweza kusapoti kipawa chake.
Oh yes.
Tusimtie, tusimvunje moyo.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Basi ngoja tufanye uzinduzi rasmi kwa maombi, alafu tumtie moyo. Amen.
Amen.
Tulijifunza leo kwenye kujenga jina, si ndio?
Oh yes.
Kuwekeza kwa watu. Haleluya.
Amen.
Baba, asante kwa sababu ya mkanda huu ambao unakwenda kuhubiri Injili katika nyumba za watu, magari ya watu, maredio, television, katika familia na katika maeneo ya kazi, kwenye mabasi, mahospitalini. Ninatamka surprise za kimiujiza ziambatane na mkanda huu.
Oh yes.
Heshima ikaambatane na yoyote atakayesikia mkanda huu. Kamshangaze kwa matendo yako ya miujiza, matendo yako ya baraka. Zaidi ya yote, walioshindikana katika dhambi na njia zao watakaposikia mkanda huu, wakasikie kiu ya kumpenda Mungu na kumfuata Mungu, wakasikie kiu ya kumjia Mungu na kuokolewa. Ninaubariki mkanda huu na kuweka wakfu na kuzindua rasmi ya kwamba mwaka wa surprise sio mwaka wa kuisha Disemba, ni msimu na wakati mpya wa mambo mapya matukufu na ya heshima kwenye maisha ya wote watakaosikia na kuona kutoka katika kazi ya mtumishi wako, kama mwana wa Asaph, kama mwana wa Ethan, kama mwana wa Daudi, kama mwana wa Sela, watu waimbao wana wa Kora. Ndivyo mkanda huu utakavyokuwa katika maisha ya wengi na kurejesha burudiko na furaha ndani ya maisha yao. Kwa jina la Yesu, mkanda huu tumeufungua rasmi. Amen. Sasa nitaenda kupata na mimi DVD yangu moja. Na naona aliyefunga yeye atakuwa ni MC, maana amekaza sana aliyefunga. MC kama huyu, hata huu mfungo ukiendelea mpaka asubuhi, njaa hatujasikia.
Power.
Haleluya.
Amen.
I receive.
Okay, tusimame alafu tuseme cheers.
Share.
Nimefungua rasmi mkanda huu utakaposikika kwenye matelevisheni, maredio, majumbani, makazini, maofisini na mahali popote utakapoenda nao, Bwana atakushangaza kwa mambo makubwa.
I receive. Power. Celebrate somebody to Jesus.
Makofi na vigelegele. Safi sana. Ifungue kabisa. Ehe. Alafu mama dokta atatusomea imeandikwa nini. Sisi tukazindua kanda ya Farida. Kumbe ni Minza. Tusikie pia sauti ya mama.
Haleluya!
Amen.
Ni mwaka wa surprise.
Vigelegele.
Amen. Mimi ya kwangu nitailipia hapa hapa baada ya dakika chache.
Ndio baba.
Naomba nichukue kwanza kwa shilingi 500,000 cash ambayo nitaitoa hapa,
Makofi na vigelegele.
nikiamini na watu wengi hapa ndani ambao watamsapoti binti yetu kwa kuinunua kwa bei nzuri zaidi. Hiyo ni bei ya mchungaji. Sasa wewe unaweza ukaenda mbali zaidi ili, si ndio mambo yakawa mazuri zaidi. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Baba yetu ametuzindulia kwa shilingi 500,000. Piga makofi na vigelegele vya shangwe. Sina wasiwasi na baba.
Sina wasiwasi na baba. Sasa kiprotoko, naomba utoe nyingine. Mpatie pia Dr. Flash. Kuna Flash? Mpatie. Mpatie Dr. Flash, nenda mpelekee pale. Mpe Flash, alafu hii box lete hapa. Sababu nimeiba tu muda kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kisomi. Amina. Sasa kiprotoko, mpatie tu hapo namna hiyo. Safi sana. Uzuri humu ndani watu wengi ni wasomi na wengi ni matajiri. Amen. Tayari? Mtumishi wa Mungu babangu, naomba uniruhusu kwa kuokoa muda niinue jopo zima la watumishi ambao umekaa nao VIP waje hapa mbele kabla sijakuja huku. Unajua kutoa ni moyo, si utajiri. Atakaye kuja hapa mtumishi, kwa kweli mimi nimealikwa, sijaalikwa, lakini nainunua DVD hiyo kwa kiasi fulani. Tuokoe tu muda na Mungu atatubariki. Karibuni watumishi wa Mungu, wazee wangu wa kanisa, wachungaji ambao mko hapa, karibuni. Mzee anaonekana na gari, mpe flash. Mama, mko naye? Safi sana. Mungu akubariki. Weka tu mstari mmoja na sitaki niwatue usiku. Kamata hivi. Sinaona flash kidogo. Kamata hivi. Asante. Pastor Rosie uko wapi? Aya, wala unaenda wapi? Pastor Rosie njoo. Mungu akubariki sana. Mpigieni makofi. Mungu akubariki. Hivi mzee hana cheo kanisani babangu huyu mwenye miwani? Hawajampa cheo. Mzee wangu mwenye miwani njoo, na mchungaji yule pale MC mwenzangu njoo, na mzee wangu njooni. Maana mpaka mtu anakaa kwenye kochi kuna kitu. Njooni wote watatu, njooni wazee wangu. Pastor Rose kamata. Mzee mwenye koti ya draft babangu, mtumishi wa Mungu. Kamata hapa rafiki yangu. Tutaenda vizuri tu, nyinyi mtafurahi. Na kule mwishoni kutakuwa na keki kwa wale ambao wana bukubuku. Sasa karibuni. Unasema tu mtumishi wa Mungu, mimi natoa keshi kiasi fulani na Mungu akubariki. Ukabidhi, alafu anaweza akatoka. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante sana daktari.
Haleluya. Naomba tusichoke, naomba tumtie moyo, amen. Si mnajua mzigo niliokuwa nao eh? Naomba nipumzike kidogo. Lakini sisi tumtie moyo. Hebu wangapi wanataka kufanya kitu? Hebu nyosha mkono basi nikuone. Mwalimu Dynasty Kimambo, umeshachukua? Hebu nenda kwa MC pale.
Pe flash. Pe flash. Hawa nao wataja baba ni watu wa flash.
Daktari. Vipi bwana? Nenda bwana ukaona.
Sawa. Weka pale. Nisogezee box na nenda.
Tufanye haraka haraka kidogo, wengine wasimame hata kama hajakuita.
Mama hujaniambia ni ngapi? 20. Asante.